What's up people? Kama kawaida. Lakini leo story ya leo, wacha tu kwanza first of all ni kuthank God sana cause niko uhai. Leo ningemalizwa na jamaa. Jamaa pale hivyo Muthaiga police station ananifuata nyuma, ameniekelea madimanga za kichwa. Kwanza nimesikia kwanza nikasikia kwa kwanza nilikuwa na earphone kadhani ai labda hii ngoma ya reggae iko na issue. Ya pili ai nikashindwa kwani Mutahi Kagwe. Ai wani serikali imeleta curfew mpaka mchana asubuhi. Kwa sasa hapo nilikuwa gate ya police station. So niko nadhani labda ni mapolisi wananiekeleza kichwa. So ile kitu nimefanya kwanza nikatoka bio. In a few minutes so nika turn back sasa kuangalia ni nani at least naweza kujidefend vizuri. Nikaona jamaa mazee kichwa yake ni kama si fiti. Sasa nikashindwa huyu jamaa ni kuwekelea ama ni kufanya nini? Akaitwa hapo hivyo kwa gate ya police station, hapo hivyo Muthaiga police station hapo ndani. Akaulizwa huyu ni nani? Na kwa nini unachapa mwingine na mawe?
Wewe unanijua kweli? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Afisa amenigonga kichwa bwana, ameniumiza. I think he's not normal. Saizi nimekaa tu hapa police station mas. Nimesikia tu mtu amenifuata nyuma, amenipiga kichwa na mawe.
Nikashtuka. Lakini jamaa ameniekelea mpaka saizi vile nasikia kichwa, manzi inaniuma. So guys, mkitumia hiyo area Muthaiga, mnakuwa angalifu sana sana sana. Hapo hivyo Muthaiga police station, hiyo area yote mpaka pale hivyo kona like unavuka gari za kwenda na Kiambu.
Ameenda wapi? Eh. Hii place inakuanga na wazimu wengi. Eh. Unajua nilikuwa wapi? Si hapa. Si mimi naona mko wawili hapa kama mmesimama. Jamaa nasikia tu mimi nikashindwa ni nini. Juu nimesikia koa ya pili, koa ya tatu. He.
Amekupiga tatu.
Si amefuata hivi nyuma pa pa pa. Yeah. Oh. Mingi sana sana. Wale wazimu uko hapa. Si moja ama wawili. Remember hapa karibu na mimi this Mathare. Eh? Eh. Hapa. Si ni Mathare hapa karibu hapa. So wale wazimu wanakuanga hapa maze. So kwa hivyo mtu akikuja unakuwa very cautious maze, unajichunga sana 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 sana. Juu si kuzuri hata kidogo. Yeah. Eh. Haya.
Huyu jamaa ras ni nini amekugongea?
Sasa jamaa, si mimi nimetoka pale.
Ay, unajua ashaigonga mtu mwingine sijui.
Ashaigonga mtu mwingine.
Rasta tu mwenzako kama wewe, sijui shida ni nini.
Sasa mimi anasema ati mimi ulala na bibi yake.
Ashaifanya hivyo siku ingine hapa akapiga.
So mimi natoka pale hivyo nyuma. So si mimi natembea pole pole.
Nimeona akikoga na mawe na anachukua tena.
So mimi unajua nilikuwa nasikiza, nimekuja tu nikisikiza ngoma tu pole pole. So nikasikia kwa, nikashindwa kwani wimbo yangu iko na shida.
Eh.
Sasa unaona, nikasikia ya pili na ya tatu. He, ndio nikachomo, nimeshindwa ni risasi ama ni nini?
Ama
Ama ni mtu niko na mask ama kunaenda aje? Sasa nimeshindwa. Kwani corona inakujanga na vita?
Mimi nimeona jo amekukufurusha hapo je.
Ai ai ai.
Huo wanga hivyo.
Ni wazimu.
Eh, ni wazimu.
Mpaka naumwa saizi naumwa na kichwa.
Iza jo, iza jo. Na gari yako ameteremka huko na barabara.
Ameenda wapi?
Lakini ile mistake imefanyika after huyo jamaa kuingia pale ndani, amereleasiwa na mapolisi. What if jamaa angekuwa na sharp object, angeniekelea, ingekuwa story inakaa aje? Venye tunaongea na nyinyi saa hizi ingekuwa tena story zingine. Ungeweza kusikia either Dimples ako hospitali ama Dimples ameaga. But I thank God na sikufi haraka mpaka nifikishe 100 years. Say amen. But vile nasikia kichwa manzi, hizi dread zimeniokolea sana. Kama si dread, jamaa angenichimbua na hizo mawe. Kama saizi nasikia yani ni kama nimebeba mzigo. I think brain yangu kuna vile imemix na roho. Nimesikia buchu. But pia kufika pale stage, unajua venye wao wasee wameniambiaje? Sikiza.
Ati si mimi wa kwanza, ashaichapa mrasta mwingine. Kwa hivyo jamaa angefaa ashikwe, akishikwa apewe discipline, then from there apelekwe hospitali, kichwa yake ipimwe, kama ni madawa apewe, cause akiachiliwa hivyo ataishi kuchapa watu. Akienda pale police station anaachiliwa. So jamaa anafeel ako na guts sana za kupiga msee, anaweza mfanya anything, hata anaweza ua, who knows. So be careful. Chill out, man.
To get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimples Dimpole. Share, like, and comment. It's free.